My people, breaking news. Wakenya amkeni. Mumesikia hiyo nini Safaricom inataka kufanya tena? Ati lazima DNA test yako, blood type yako for you to go for a new SIM card. Hey!
Wadau na wadakuzi yenyewe, kusema kweli, Safaricom imekanyaga pabaya this round, na hii ni kwa sababu yani wamepatiana new fishy requirement za kupata laini mpya pale ya Safaricom, na kuambia watu wengi sasa watahama Safaricom na kuenda Airtel, Telcom na laini zinginezo. Na hii ni baada ya Safaricom kusema kwamba hivi sasa kama unatakiwa kuchukua laini mpya watapatiana requirements kwamba utatakiwa kupatiana DNA ya kwako. Kwa wale ambao hawajui, DNA ni deoxyribonucleic acid, yani your genetics. Na pia wakasema kwamba pia unafaa kupatiana blood type ya kwako kama ni blood group A, B ama O pale hivyo ama AB, yani wanakufanyia story ambayo ni noma sana pale, na pia utakuwa ukifanyiwa biometric, yani unachukuliwa iris ya kwako. Unakumbuka ile story ya Worldcoin ambayo iliweza kuleta noma pale, kwa sababu watu walikuwa wanafanyiwa screening ya macho. Sasa Safaricom itakuwa inafanya screening ya macho hivyo, na ni kitu ambacho kimefanya Wakenya kujaa gasa na kusema kwamba yenyewe Safaricom this round imekanyaga pabaya, na Wakenya wameenda kutoa maoni tofauti tofauti na kusema kwamba yenyewe hii story ya Safaricom wamekataa katakata, na walikuwa na haya ya kusema.
My people, breaking news. Wakenya amkeni. Mumesikia hiyo nini Safaricom inataka kufanya tena? Ati lazima DNA test yako, blood type yako for you to go for a new SIM card. Hey! Airtel tuliwaambia changamuka. This is now a new world order. Bill Gates playing all these particular cards. Hii government iliwaambia itatupeleka mtoni. Yaani kama imefikia place ulazima utoe DNA test yako for you to acquire a simple SIM card. Then where are we heading to as a nation? Hmm? Then tukicomplain hapa you feel entitled, some of you. Ah, ah. Airtel, you need to cooperate with Kenyans because Safaricom hatukuangi safe. M-Shwari pesa zinapotea, M-Pesa pesa zinapotea. Then this is what you want to introduce to Kenyans, thinking that will be safer? What is this government planning, literally? Ah, we, hii imenishtua. Aluta.
Kenyans, wake up. Just wake up. Your government now is requiring you, if you are registering a new SIM card, to give your most intimate biological identifiers known to science. And that is your DNA analysis, your blood type, and your detailed biometric markers under the new proposed regulations by Communications Authority of Kenya. Why would the government want all this information for me to have just a SIM card to talk? At the moment, Safaricom is insisting that the subscribers do not want the information shared, and they have proposed to the CA that they conceal the number of the sender of the money. Part of the message of the M-Pesa number is supposed to be concealed, but CA has refused. What is Ruto planning with our details?